Ghafla nikajikuta niko kwenye matatizo makubwa, kwa sababu kila nikiangalia watu wamejaa, wamefurika, maelfu kwa maelfu, malaki kwa malaki. Mmetupa heshima kubwa sana, na hiyo heshima ina tafsiri moja. La kwanza ni wazi kabisa kwamba wananchi wa Zanzibar mmekithamini na mnakipenda sana chama chetu, chama cha ACT Wazalendo. Tafsiri ya pili, wananchi wa Zanzibar wameridhika na wamefurahi sana na uteuzi kupitia kamati kuu, halmashauri kuu na mkutano mkuu wa ACT Wazalendo kuwaletea wagombea wazuri. Ndio maana mmefurika namna hii. Lakini la tatu inatafsiri kwamba ndugu yetu Othman Masoud Othman kwa nafasi yake mliompa nyinyi wenyewe kuwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar anaifanya vizuri sana. Sasa itoshe tu kusema kwamba kwa sababu nilikuwa kwenye matatizo muda wote najiuliza, hawa watu wote waliofurika hawa wametoka wapi? Zanzibar oye! Zanzibar oye! Na kama nilivyotambulishwa na viongozi waliotangulia hapa, mimi naitwa Luhaga Joelson Mpina, mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Na niseme tu kwamba ninakishukuru sana hiki chama. Kwanza ile kukubali kunikaribisha kuwa mwanachama wa chama hiki, lakini na kunipa heshima kubwa iliyopitiliza ya kuwa mgombea wa nafasi kubwa sana katika nchi yetu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawakufanya hivyo kwa kubahatisha, kwa sababu wao maslahi yao ni kwenye taifa lao. Walijua kabisa Mpina muda wote, masaa yote, maslahi ni kulipigania taifa letu mpaka tuhakikishe kwamba taifa letu limefikia maendeleo ya kweli yanayotamaniwa na Watanzania wote. Na kwa kuanza kabisa mwanzo, nataka niwahakikishie viongozi hawa na nyinyi wanachama hawa, kama ni mwanachama tu wa chama cha ACT Wazalendo mmepata. Na kama mtakuja kunichagua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais mmepata. Viongozi hapa walieleza kwamba hivyo vikao vya kamati kuu, halmashauri kuu pamoja na mkutano mkuu wa ACT Wazalendo ulioketi tarehe 6 mwezi huu wa 8 mwaka wa 2025 ulimteua na ulimchagua Mheshimiwa Othman Masoud Othman maarufu Omo kwa asilimia zote kuwa mgombea wa nafasi ya urais Zanzibar. Na ukamteua na kumchagua dada yangu Fatma Fereji kuwa mgombea wa nafasi ya makamu wa rais kupitia chama chetu. Na mimi Luhaga Joelson Mpina nikapewa fursa hiyo ya kuwa mgombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nataka niseme kwamba kama alivyotangulia kusema Bi Fatma Fereji alipopata nafasi hapa, mimi namwamini sana na ninaamini kwamba Watanzania muda ukifika watapata jembe sana makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Othman Masoud Othman ambaye kwa sasa ndio makamu wetu wa kwanza wa rais Zanzibar, ni mmoja ya viongozi ambao uzalendo wao, ujasiri wao na maamuzi yasiyoyumba wala kuyumbishwa Ni kiongozi ambaye uzalendo wake si wa kutiliwa mashaka. Alishajaribiwa kwenye mitihani yote, bado aliibuka kuwa jemedali, mzalendo wa kweli. Na leo chama cha ACT Wazalendo kimewaletea huyu kijana wenu, ambako najua mbele ya safari mtaenda kufanya kweli, ili aendeleze mapambano ya kuhakikisha kwamba sasa atoke kwenye huo makamu wa kwanza. Saizi ya Othman Masoud Othman sio ya umakamu wa kwanza wa rais, ni rais wa Zanzibar. Na niwaambie kwamba sasa nimeizungumza hicho chama. Angalieni, nyinyi sio watu wadogo. Wagombea sasa hivi wameshaanza na kuchukua fomu wa vyama mbalimbali. Angalieni muunganiko ulivyokaa. Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea wa umakamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea wa urais wa Zanzibar. Mviangalie vyama vyote, alafu muangalie na wagombea wanaotoka hiki chama cha ACT Wazalendo. Kwa Tanzania hii hakuna chama kilichopata majembe kama ACT Wazalendo. Na kwa bila mashaka na bila wasiwasi, yale mambo yote yaliyopigwa danadana siku nyingi, yale mambo yote yaliyokosa suluhisho miaka mingi, chini ya Luhaga Mpina, chini ya Omo Othman Masoud Othman, chini ya Bi Fatma Fereji, yote yanaenda kupata ufumbuzi. Historia itaenda kuandikwa katika taifa letu. Historia itaenda kuandikwa. Tunazigombea hizi, tunachukua hizi fomu sio kwa sababu tunataka cheo, sio kwa sababu tunataka madaraka, ni kwa sababu tunajua matatizo makubwa walionayo Watanzania na hayana suluhisho jingine. Suluhisho ni hiki chama cha ACT Wazalendo ambacho kimewaletea wagombea safi wenye uwezo wa aina zote kutatua matatizo yote yaliyoshindikana. Hakuna sababu ya kwa nini leo hii Wazanzibari wanasema tunataka madaraka kamili. Wewe kiongozi una sababu gani ya kuzuia madaraka hayo? Wananchi wa Zanzibari wanataka mamlaka kamili. Wananchi wa Zanzibari wanataka mamlaka kamili. Kuna tatizo gani la kuwapa hayo mamlaka kamili? Wananchi wa Zanzibari wanataka serikali tatu. Kuna tatizo gani ya kuwa na serikali tatu? Wananchi wa Zanzibari wanataka katiba mpya. Kuna tatizo gani la kupata katiba mpya? Nchi hii ni nchi ya wananchi wenyewe. Katiba hii waliandika wenyewe. Kuna tatizo gani leo wakiamua tunataka katiba mpya? Kwa nini waendelee kupigwa danadana miaka nenda rudi? Dawa moja tu imeshaletwa na ACT Wazalendo kwa kuwaletea vijana wazalendo, vijana ambao huwa wayumbi, vijana ambao huwa wasitisiti, vijana ambao wakiamua wanaamua na kutekeleza. Na si wengine ni hawa ambao leo chama kimekuja kuwatambulisha hapa mbele yenu. Na mimi niseme, na pengine labda mmenisahau, mimi ni kijana wenu, nimekulia hapa, nimekulia pale Kizimkazi pale. Nimekuwa makamu mwenyekiti, nimekuwa naibu waziri ofisi ya Rais Muungano na Mazingira mwaka wa 2015 mpaka mwaka 2017. Hakuna naibu waziri aliyewahi kufanya ziara nyingi Zanzibar kama nilivyozifanya mimi. Hakuna katika rekodi. Viongozi wapo wa chama na hata wa CCM na wa vyama vingine.
Hakuna naibu waziri wala waziri wa muungano aliyefanya ziara nyingi Zanzibar kama nilivyofanya mimi. Nilipoingia kuwa naibu waziri ofisi ya Rais, Muungano na Mazingira, ofisi, taasisi nyingi za muungano zilikuwa hazina ofisi hapa Zanzibar. Nilitoa maagizo tu ya miezi mitatu na nilisimamia hilo. Leo viongozi watanishuhudia kama kuna taasisi ya muungano ambayo haina ofisi hapa Zanzibar. Wengi walileta ofisi hapa, na niliondoka pale mwaka 2017 nikawa waziri wa mifugo na uvuvi, kukiwa zimebakia karibu taasisi kama 3-4 tu zilizokuwa za muungano ambazo zilikuwa hazijaleta ofisi hapa. Kwa hiyo nikisema hapa naimaanisha kwamba tunao uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi. Muda utakapofika tutakuja kuwaomba kura, tutazitafuta hizo kura kwenye wadi, kwenye matawi, kwenye jimbo, kwenye mikoa, kwenye taifa, kila mahala. Na mimi mwenyewe nitakuja kutembea maeneo yote muhimu Zanzibar, Unguja pamoja na Pemba, kuzitafuta kura za ACT Wazalendo. Sasa nimeanza kusikia wanasema ACT Wazalendo wanaigiza tu, ni maigizo, wanafanya maigizo. Ninadhani hawaijui historia na pengine sio wasomi wazuri, ndio maana wanaweza kusema hayo mambo. Hivi huyu Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa rais, kiongozi ambaye aliweza kuacha wanasheria wake mkuu wa serikali akaondoka kwa ajili ya kutetea maslahi ya Wazanzibari, leo wewe unaweza kusema anaigiza? Leo wewe unaweza kusema ameigiza? Kiongozi huyu aliyevunja rekodi zote za uzalendo, leo unaweza kusema anaigiza? Luhaga Joelson Mpina, labda kwa sababu unakuwa hujui na pengine sio msomi mzuri, kiongozi ambaye aliwahi kuipeleka serikali yote mahakamani kwa ufisadi, yote kabisa ikashtakiwa mahakamani siku moja na kesi ikasimama, tena serikali ya chama chake wakati huo. Wewe leo unaweza ukasema anaigiza? Labda kwa sababu hawaijui historia. Waacheni waendelee kujifariji. Wakati watakapokuja kung'amua, watatukuta tulishafika Ikulu tayari na akina Osman tunaendelea na kazi. ACT Wazalendo imelisimamisha taifa kwa kuchagua viongozi makini waliovunja rekodi zote katika historia ya nchi yetu. Na lazima wananchi waweze kuamua. Sio mtu tu anaweza akatoka tu from nowhere, kutoka mahala popote tu anasema nataka kuwa kiongozi. Lazima tuwe tumeshakukagua, tumeshajiridhisha na uzalendo wako. Sasa ACT Wazalendo, mashine zilizowekwa kila moja ilishahakikiwa uwezo wa kupindukia. Kama ni mashine ni zile za kutwanga na kukoboa. Kama ni mitambo basi ni ile mitambo kabisa ya kuunda mitambo. ACT Wazalendo ina viongozi wazuri, na mimi ndugu zangu niseme maneno mengi, nitakuja kwenye kampeni. Lakini hizi damu mnazoziona hizi ndio damu za kina Maalim Seif. Na ninakwenda Pemba, nitakwenda kwenye kaburi lake kwenda kuomba baraka. Hatuna mchezo na taifa letu.
Hatutapumzika kulipigania taifa letu mpaka maendeleo yaliyokusudiwa. Watanzania hawawezi kuwa wanyonge kwenye taifa lao. Watanzania hawawezi kugeuza manamba kukawepo na grupu la watu wachache tu ambao wananyonya fedha za nchi hii, alafu watu wote wengine wabaki kuwa manamba. Vijana wenu wamalize shule wakose ajira kwa sababu fedha zote zinanyonywa na baadhi ya magenge na magrupu ya watu. Tutashughulika nao bega kwa bega. Na mwisho CCM Zanzibari hapa, ushindi wa ACT Wazalendo umekuwa ukiishia njiani. Safari hii hakuna kuishia njiani, mnaenda kutangaza rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kule bara kule wao wanaamini kwamba ni CCM tu. Tumesema hatuna kazi nyingine, kazi moja tu ya kuking'oa hiki chama ambacho injini ya CCM ilishang'olewa, likabaki bodi la mafisadi linalolinyonya taifa, kwenda kuwang'oa kwenye ikulu za wananchi, ili ikulu hizo ambazo leo hii zinatumikia mafisadi, ambao leo hii zinatumikia magenge ya watu badala ya wananchi ambao ndio wenye nchi yao, tukawang'oe na kuweka wazalendo akina Othman Masoud Othman, akina Bi Fatima Fereji, akina Luhaga Joelson Mpina na chama makini chenye viongozi safi cha ACT Wazalendo. Ndugu zangu, mgombea wetu wa urais Zanzibar ana hamu kubwa ya kuongea na nyinyi, na nyinyi mmetukuja kutupokea hapa toka sisi tumekuja saa 3, watu hamna hata anayeenda kunywa maji, mko hapa. Sasa mimi toshe, na washukuru sana, nashukuru sana kwa mapokezi haya. Mimi kijana wenu nitakuja mara kwa mara na nyinyi siku zilizopangwa na tume kwa ajili ya kampeni siku 60 zote hizo tunaenda kula nao sahani moja, safari mpaka Ikulu. Asanteni sana.
Aya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Asante sana mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Luhaga Joelson Mpina. Mpo tayari? Tupo tayari kwa ushindi.